Serikali imesema kuenea kwa bidhaa haramu za sigara kumeathiri kwa kiasi kikubwa ushindani wa soko na kudhoofisha ukuaji wa viwanda vya ndani. Hali hiyo inasababisha upotevu wa mapato ya zaidi ya shilingi bilioni 16 kwa mwaka na kuwa kikwazo katika jitihada za kuvutia wawekezaji nchini. Akizungumza jijini Dar es Salaam, Kaimu Mkurugenzi Mkuu wa Tume ya Ushindani FCC Khadija Ngasongwa amesema hayo wakati akisoma hotuba ya Waziri wa Viwanda na Biashara Dr. Selemani Jafo, huku wadau wakisisitizwa kushirikiana na mamlaka husika katika kutoa elimu kwa wananchi kuhusu madhara ya matumizi ya bidhaa haramu kwa afya, uchumi na ustawi wa jamii.
Serikali inakadiriwa kupoteza wastani wa bilioni 16.53 kwa mwaka kutokana na bidhaa haramu ya sigara ambazo kukwepa kodi inakadiriwa ambayo hukwepa kodi na inakadiriwa mpaka mwaka 2025 kiasi cha bilioni 18 na ushee kitakuwa kimepotea. Kiasi hiki cha upotevu ni kikubwa na kingeweza kusaidia serikali kuleta maendeleo kwenye sekta mbalimbali za uchumi. Sambamba na athari hiyo, bidhaa haramu hupotosha bei za soko, kwani bidhaa haramu huuzwa kwa bei ya chini na isiyo halali, kuleta ushindani usio wa haki na kudhoofisha ukuaji wa viwanda vya ndani, na kuwa wazalishaji halali hupoteza soko na motisha ya kuwekeza zaidi. Aidha, niwaombe kutoa taarifa kwa mamlaka husika kuhusu uwepo wa biashara haramu. Kwa pamoja tushirikiane kuijenga Tanzania yenye uchumi imara, afya bora na usalama. FCC na TBS kwa kushirikiana na mamlaka nyingine, mkaendelee kuelimisha jamii kuhusu madhara ya bidhaa feki kwa afya, uchumi na ustawi wa jamii.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa huduma ya Shirikisho la Viwanda Tanzania CTI Neema Mhando amesema biashara haramu zimekuwa zikileta athari kubwa katika sekta ya viwanda na uwekezaji. Pia bidhaa zisizo halali hupunguza nafasi ya bidhaa halali sokoni na kusababisha ushindani usio wa haki. Hivyo hali hiyo huharibu taswira ya viwanda vya ndani na kuweza kuwakatisha tamaa wawekezaji kuwekeza nchini, na kutoa wito kwa serikali na wadau kuimarisha mifumo ya udhibiti na kampeni za kitaifa ili kulinda soko na kuendeleza ukuaji wa viwanda halali nchini.
Kibiashara, kwenye viwanda hasa na uwekezaji, kutokana na biashara hii haramu, taswira ya viwanda halali huathirika na soko la bidhaa halali hupungua na ushindani usio wa haki hujitokeza, jambo linalokatisha tamaa wawekezaji wanaokuja kuwekeza nchini. Aidha, kuendelea kuwepo kwa biashara hii haramu nchini utadhoofisha juhudi za serikali za kuweka mazingira bora ya uwekezaji na kuvutia wawekezaji halali wa ndani na nje katika sekta ya viwanda.